Mtu wa Mungu, unajua kwamba Yesu Kristo anapofungua mlango hakuna yeyote yule anayeweza wa kufunga. Na unajua ya kwamba wakati tunapompokea Yesu Kristo, anaishi ndani yetu, anachukua usukani wa maisha yetu, na iwapo yeye ndiye ako na uwezo wa kufungua na hakuna yeyote wa kufunga, si basi hakuna mlango wote katika maisha yako unapompokea Yesu Kristo na ambao unasalia kuwa umefungwa au yeyote kufunga. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Ujambo na karibu sana katika neno lake Yesu Kristo, katika neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe na karibu sana. Na hivyo siku ya leo ningependa tuangalie neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Na Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa liloko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Kisha nisome Isaya 60 mstari wa 11. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Baba, asante kwa hili neno lako. Zungumza na kila mmoja wetu kupitia hili neno lako, katuhimize, katurekebishe, katupe mwelekeo zaidi, tukimruhusu Roho wako Mtakatifu akachukua usukani na akalifunua hili neno na ili likatufae katika maisha yetu ya kila siku na hata katika maisha yetu ya kiroho. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu, na mahala tumesoma ni katika mahala Mungu anakuwa, Yesu anakuwa anazungumza na makanisa mbalimbali, na hapa anakuwa anaandikia hili kanisa la Philadelphia, na ni kupitia Yohana. Na hivyo kile ninachotaka zaidi ni jinsi Yesu Kristo anajitambulisha. Na unaona anajitambulisha na anasema, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Tunazungumzia huyu Yesu Kristo, na napenda zaidi maana sisi wa Kristo tumeitwa Wakristo maana tumempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu. Yesu Kristo mwenyewe akifunza anatuibia siri, anatuambia mimi ndimi mzabibu wa kweli, naye Baba yangu ndiye mkulima, na nyinyi ni matawi. Na unaona anazungumza na anasema akaye ndani yangu na neno langu ndani yake, basi aombe lolote lile analolitaka na litakuwa lake. Na pia anaendelea kusema pasipo na mimi hamwezi lolote. Na hivyo tuunganishe na hili neno, anakuwa anasema ya kwamba yeye aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na huyu ndiye Yesu Kristo tuliyembeba, huyu ndiye Yesu Kristo tunayekaa ndani yake na yeye anakaa ndani yetu. Na hivyo iwapo Yesu Kristo ndiye aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye, anasema tazama, nimeweka mlango uliofunguliwa mbele yako ambapo hapana awezaye kuufunga. Na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, Yesu afungua na kufunga milango, mwamini na yako itafunguka.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye aliye na uwezo wa kufunga na kufungua milango. Kwa hivyo mwamini na mlango wako utakuwa wazi, kama ili kanisa anavyolizungumzia. Na hivyo tuelewe hili siku ya leo kwamba hatuhitaji kuogopa milango iliyofungwa iwapo Kristo ako ndani yetu, na iwapo Kristo ndiye mwenye ufunguo wa kufungua na kufunga hiyo milango. Hauhitaji kuogopa. Unachohitaji ni kumwangalia huyu Yesu Kristo. Unaohitaji ni kushikamana na huyu Yesu Kristo, ukielewa ya kwamba pasipo na yeye hauwezi lolote. Na hivyo basi ukiunganika na yeye, anasema omba lolote lile unalolitaka. In simple, milango yako itabaki ikiwa imefunguliwa. Milango atakayoifungua hakuna yeyote atakayeifunga. Na hivyo iwapo kuna mambo yanaonekana kufungika katika maisha yako, haustahili kuogopa, maana unaye mwenye kufungua hiyo milango, unaye mwenye kuifunga hiyo milango. Na hivyo iwe ni wokovu, iwe ni huduma, nafasi za huduma, iwe ni unataka mwelekeo wa kimaisha, iwe ni nguvu unahitaji katika nyakati na ambazo ni ngumu, Yesu Kristo ndiye aliye na ufunguo wa kila mlango. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wakati unajihisi huna nguvu, wakati unajihisi wewe umepuuzwa, hivyo basi nguvu zako zitoe kwake Yesu Kristo. Haijalishi nani mwingine anajidai anashika ufunguo, elewa ya kwamba unaye aliye na ufunguo wa kila mlango, na Yesu Kristo anafungua milango kwa wale wanaomtumainia, kwa wale wanaomtegemea. Na kumtegemea na kumtumainia ni kukaa ndani yake, na ukikaa ndani yake, omba lolote lile unalolitaka. Ukiwa na Kristo basi utaweza mambo yote. Anasema pasipo na mimi hamwezi lolote. Na hivyo ujasiri tulio nao ni kwa nini? Ujasiri tulio nao ndio huu, kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wa hii dunia. Aliye ndani yetu ni mkuu kwa sababu yeye ndiye ako na ufunguo wa kila mlango. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo iwapo ni milango imefungika, wacha kuogopa, wacha kuwa na hofu. Wewe mtazame Kristo, kaa ndani ya Kristo, mtafute huyu Kristo, mpendeze huyu Kristo, na milango yako itafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unaweza ukaamini mamlaka na nguvu za Yesu Kristo. Wacha kuamini mipango yako, acha kuamini mipango ya wengine. Yesu anaona na anaweza. Yesu anaweza wa kufungua hiyo milango iwapo utamwaminia. Ni milango ya ndoa, ni milango ya biashara, ni milango ya kazi, sijui ni mlango upi unaonekana kufungika katika maisha yako. Yesu Kristo ndiye aliye na ufunguo, na Yesu Kristo hauhitaji kuogopa milango iliyofungwa ukiwa na Yesu Kristo. Yeye ndiye ako na kila ufunguo na atakufungulia iwapo utakaa ndani yake, iwapo utamtafuta kwa moyo wako wote, iwapo utamtumainia na kumtegemea. Usiruhusu mafadhaiko ya kubebe, la hasha. Usiruhusu kusitasita katika imani, la hasha. Wewe endelea kumwangalia Yesu, ukielewa yeye ndiye ako na ufunguo wa kufungua kila mlango. Na cha kufurahisha ni kwamba wakati anapofungua mlango, utapitia katika huo mlango. Wakati yeye anapofunga huo mlango, mlango uliofungika, wakati anapofunga mlango, wewe muamini, kwa sababu anajua kilicho chema kwako. Kuna wakati atafunga mlango, ataona huu mlango si mzuri kwako, ataona huu mlango utakapoupitia utaangamia, kwa hivyo ataufunga, kwa maana anajua si mlango huu, sio mlango unaofaa kupitia. Wacha kumlaumu Mungu, wacha kuishi na machungu kwa sababu kuna nafasi uliona zimefunguliwa na zikafungika. Yesu, kama umembeba Yesu, ako na ufunguo wa kila mlango, na hivyo atakufungulia kila mlango unaokufaa wewe. Elewa, si kila mlango unaokufaa. Kuna mingine haikufai, kwa hivyo ataifunga. Kuna ile inakufaa atakufungulia, kuna ile inakufaa kwa wakati atakufungulia, na kuna ile inakufaa kwa wakati unaokuja atakufungulia. Na hivyo usipoteze imani, endelea kumwamini huyu Yesu Kristo, endelea kumtegemea huyu Yesu Kristo. Na hivyo Yesu Kristo anatuona, Yesu Kristo anakuona, anajua bidii uliyoiweka, Anajua uaminifu wako, anajua jinsi umeshikamana na yeye hata wakati unahisi uko mdhaifu. Hayo yote Yesu Kristo anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Yesu Kristo anaweza wa kuleta nafasi na ambazo hakuna yeyote angezitengeza, kwa sababu Yesu Kristo anakupenda wewe, na Yesu Kristo anawezesha mahala mambo yanaonekana yawezekani, yanawezekana, maana kwa Mungu hakuna lolote lile lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndiye pekee anayejua. Yesu Kristo ndiye pekee anayefungua milango. Yesu Kristo ndiye pekee anaye wa reward wale na ambao ni waaminifu, anayewapa thawabu wale na ambao ni waaminifu. Na Yesu Kristo anajielezea kama mtakatifu, kama aliye wa kweli, na zaidi anajielezea yeye jinsi anavyokaa. Angalia, yeye anaona udhaifu wetu na yeye atatuinua. Pokea neema maradufu katika jina la Yesu Kristo unapotembea katika haya maisha. Maana katika Isaya 60:11 anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, kwa sababu unaye yule aliye na huo ufunguo wa malango. Anasema hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Huyu ni Yesu Kristo, tunaweza tukamtegemea. Yesu anayefungua na kufunga milango, mwamini na yako itafunguka. Anasema haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Unaweza ukamtumainia, unaweza ukamtegemea na mambo yako yatakuwa sawa. Unaweza ukamtumainia na kumtegemea na utaona maisha yako yakibadilika, maana iwapo Kristo ako ndani yako. Liangalie tu simple, Yesu Kristo ako ndani yako, umempokea, na yeye ndiye mwenye ufunguo wa Daudi, na yeye akifungua mlango hakuna wa kufunga. Tazama, anaweka mlango uliofunguka mbele yako, iwapo utamtumainia, iwapo utamtegemea, iwapo utamruhusu achukua 100% ya moyo wako na kukuelekeza, hautajutia hata siku hata moja. Wakati mlango haufai kwako, atahakikisha ufunguki, lakini unaokufaa ataufungua, wala hakuna yeyote atakaye ufunga. Ni mlango wa uponyaji unaohitaji, mtegemee Kristo ndiye ako na ufunguo, ataufungua na utapokea uponyaji. Ni mlango wa kazi unaohitaji ukafunguke, mwangalie Kristo, mtegemee Kristo, maana pasipo na yeye hatuwezi lolote. Umelemewa maana hujamwangalia, na hata wakati mwingine huo mlango au kukufaa, yeye ndiye amehakikisha ataufungua, atakufungulia ule unaofaa. Kwa hivyo endelea kumwamini, anajua kilicho chema katika maisha yako, anajua kilichokufaa katika maisha yako, na hivyo unaweza ukamtegemea, unaweza ukamwangalia, na hakuna chochote kile utakaye kikosa katika haya maisha. Baba, ni asante kwa kunena nasi kupitia neno lako. Wewe uketi juu zaidi, umejitukuza na umejiheshimisha milele yote. Ni asante kwa kusema nasi kupitia hili neno lako. Ni asante kwa kuzungumza nasi kupitia neno lako. Jitwalie sifa zote Baba na utukufu wote, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Umetukumbusha siku hii nyingine Baba kwamba Yesu Kristo, wewe ndiye uliye na ufunguo wa Daudi, na wewe ndiye unayefungua kila mlango, na ukifungua hakuna yeyote yule anayeufunga. Ukatukumbusha kwamba tukikuruhusu ukae ndani yetu, wewe utatuonyesha na utafungua kila mlango unaotufaa, na ukishafungua hakuna yeyote atakayeufunga. Utaweka milango iliyofunguka mbele zetu, maana tumekutumainia, maana tumekutegemea, na unapoiweka tutaletewa vitu, maana unatuambia katika neno lako tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake yote, na yale mengine yote tutazidishiwa. Tunachohitaji ni kukupata wewe mwenye ufunguo, na utafungua kila mlango na ambao unaotufaa, na ule na ambao utufai utasalia ukiwa umefungwa, na hatutapotoka, hatutapotea, bali tutatembea kwa njia zako na kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen.
Asante sana kwa kulitazama neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Tupatane hapo kesho kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, na ili Mungu azidi kusema nasi, Mungu azidi na kuzungumza nasi. Mimi basi, ukipenda kuzungumza na mimi, hizi ndizo nambari zangu kutoa sadaka zako. Haya ndio majukwaa ya kutoa sadaka ya kuzungumza nami. M-Pesa ni 0792 593648, 0792 593648. Ukiwa nchi ya Kenya unaanza na kodi ya Kenya +254 792 593648. Utatumia Sendwave, utatumia Remit, pia kwa PayPal address ni bnsnmwanza@gmail.com. Sema nami kwenye hayo majukwaa, weka sadaka zako, sapoti huduma. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.